وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tena tukaweza kurudi katika kipindi chetu cha darsa ya Al asri, ikiwa ni darsa ya Qasasul Anbiya. Bado tuko katika kueleza viswa vya manabii na bado tuko katika kumweleza Nabii Adam alayhi salatu wassalam, baada kuwa ashatolewa peponi na ashateremka ardhini, na Mwenyezi Mungu ashamfundisha mengi ambayo kwamba alikuwa hayajui katika maisha ya ardhini, na pia Mwenyezi Mungu akamwamrisha ajenge Al-Kaaba, aijenge Al-Kaaba. Lengo la kujenga Al-Kaaba ili yale mazoea yake ilikuwa akiwaona malaika wakifanya ibada katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapate kuendelea kwake yeye na kwa dhuria wake watakaokuja. Na kabla kumaliza darsa yetu ya leo, kwanza tuna furaha kubwa ya kukumbuka siku kubwa kama hii ni ya leo, ambapo kwamba ni siku aliyotuondokea Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Pengine waweza kusema mbona twafurahika kuondoka Sayyidatuna Khadija, kwa sababu kila jambo la mu'min kwetu huwa ni khair. Wala hatufurahiki kwa kuwa ameondoka, twafurahika kwa kuwa na sisi tumepata siku kubwa ya kumkumbuka yeye, ili na sisi kutawassal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Sayyidatuna Khadija, na sisi mambo yetu mengi inshallah Mwenyezi Mungu apate kututengezea. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija leo ndio siku yake alorahil, ameondoka Ramadhani ya 11, na kama kawaida yetu watu tukimkumbuka kwa kumsomea Qur'ani khitma, kwa sababu ndiyo mke wa Mtume na ndiyo mwanamke alikuwa na dori kubwa katika Uislamu, alioitumikia Uislamu. Lau si yeye na Mtume, Uislamu kama hunu ingelikuwa mpaka leo kufika kwetu ni tabu, lakini kwa sababu ya subra zao na juhudi zao na kutoa kwao na ukweli wao na kutumikia kwao, ndio leo Uislamu ukatufikia na sisi. Kwa hivyo sisi hatuna ijaza ya kuwalipa wao, lakini ijaza yetu ni kuwaombea dua. Inshallah tutasoma sahafu mzima khitma ya kuwapelekea wao, lengo Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amkundulie kaburi lake, ampandishe daraja yake, na sisi Mwenyezi Mungu kwa baraka yake pia atusamehe madhambi yetu na atukidhie haja zetu na atupe jaha kama alivyowapa wao, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nuru yao. Kwa hiyo juzu 10 zishatanguliwa kusoma na madrasa ya wanawake Daru Humeira, washatangulia, walikuwa wao wasome juzu 15 na huku 15, lakini kwa sababu ya idadi yao waliohudhuria walikuwa ni wachache, wakasoma juzu 10. Juzu ngapi? 10. Kuanzia juzu ya kwanza Bakara mpaka juzu ya 10 wamesoma wao, na kuanzia juzu ya 20 mpaka 30 tutasoma kuanzia 11 mpaka 30, ama kwamba tutakuwa juzu 20 hizo tutasoma sisi inshallah taala, kwa lengo limfikie mwenyewe Nana Khadija inshallah taala. Kisha baada ya kusoma khitma tutamsomea khitma na salatul mudharia. Kisha baada hapo tumsomee ihda sharia kwa mukhtasara. Hii ni ihda sharia ya wale waliotusia na waliotuomba na wale ambao kwamba ilikuwa ni ada yao ikifika 11 wao wakitaka kusomewa hii ni ihda sharia. Inshallah Mwenyezi Mungu na wao wote awafikishie thawabu. Kile wale ambao kwamba ilikuwa akitaka ihda sharia hutuita sisi tukawasomea. Kwa hivyo leo na wao wote tuwakumbuka. Mwenyezi Mungu akidhia haja zao wao na wazee wetu na sisi wenyewe wanafunzi inshallah, kama tulivyoanza jana usiku na ihda sharia, na leo jioni tuimalize siku yake kwa ihda sharia inshallah. Mwenyezi Mungu atufungulie, atubarikie. Tukiendelea na darsa yetu ya Qasasul Anbiya, baada ya Nabillahi Adam na Hawa walipoteremshwa ardhini, wakawa wakihisi baridi kali na joto, wakati wa joto wakihisi joto kali, na jioni wakati wa usiku wakihisi baridi kali. Ndio Mwenyezi Mungu akawapa ilhamu, akawateremshia malaika kuwaonesha namna gani watatengeza sweta. Kwanza namna gani watatengeza nyuzi, uzi ile waliteremshiwa nyele na Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalamu watengeze uzi, kisha uzi wakaufuma wakatengeza kama kitambara, kisha kitambara kikatengezwa nguo sasa za kuvaa za kujifinika na nini na baridi. Tuambiwa na Baba Adam aliishi miaka 1000, asha Adamu alfa sana, na Baba Adam aliishi miaka 1000, na usije ukaona labda ni miaka mingi sana. Wakati huo miaka 1000 ilikuwa ni miaka kidogo, yaani kama sasa hii watu waishi miaka 80, 90, 100, kisha wewe uishi miaka 50 au 54 au ufe na miaka 40. Kwa hivyo wakati huo usione miaka 1000 ilikuwa ni mingi. Wakati huo miaka 1000 ndio umri mdogo, ni kama kufa miaka 30, 40 ama 50. Kwa hivyo na baba Adam aliishi miaka 1000, na baba Nuhu pia aliishi miaka 1000 kupungua 50. Miaka 1000 kupungua nini? 50. Na baba Adam kati 1000 nzima. Mimi na wewe tujui tafika ngapi? Sijui tafika 100 au 60 au 50 au 30. Kwa hivyo pale wewe ukisha kufika 30 na 50 sema alhamdulillah umri wa sasa. Sababu Mtume asema zitakuja zama itakuwa umri ni mabaina al-50 wa 60, ndio wazee hao. Hao ndo nani? Hao ndo wazee. Yaani itakuja wakati itakuwa mtu mzee ni miaka 50 na 60, lakini watu wengi watakufa kwenye 40, 30, 50. Kwa hiyo wakati huu miaka 1000 ilikuwa ni umri kidogo.
Na Nabii Nuhu aliishi miaka 950. Mmoja akamuota katika usingizi, akamwambia Nabii Nuhu, kaifa wajadta hayata dunya, amwambia uliupata vipi uhai wa dunia, yani uliona vipi raha yake? Maana wewe kuona umeishi miaka 950 umeona vipi? Nabii Nuhu akasema, naona kama nimeingia mlango wa mbele nikatoka na mlango wa nyuma. Ni kama nyumba ina milango mingapi? Miwili. Nimeingia na mlango huu nikatoka na mlango wa nyuma. Maana sikuona kama nimeketi sana duniani, nimeona kama nimeingia kwa huku nikatoka. Hao walioishi miaka 1000, hao wale walioishi miaka 50, 30, sitakuwa kama alifanya nini? Ni kama aliozaliwa akafaka kabisa. Kwa hivyo aliishi Nabii Adam miaka 1000, aliona watoto wake, aliona wajukuu wake, aliona vitukuu vyake, aliona watoto wake, aliona wajukuu na aliona vitukuu. Kisha baadaye akalala, akawa mgonjwa, akawaambia watoto wake, ya bania, enyi watu wangu, innani ashtahi an akula ba'd al-inab min al-janna, akaambia mimi nimeshikwa na homa, na homa yenyewe natamani kula zabibu za peponi. Ini homa ilionishika ni kwa sababu nimezitamani zabibu za wapi? Alikuwa shazoea mwenyewe kula matunda peponi, sasa hayapati tena. Fakharaja al-aulad yamshuna fi kulli makan, kama leo wanaokuja madrasa ushikwa na homa wanatamani kile chakula cha nyumbani kule, anatamani nini? Anatamani chakula chake kile cha nyumbani, si ndio? Kioja tamani ulize Sharifu. Fakharaja al-auladu yamshuna fi kulli makan, watoto wakaanza kutoka, wakaanza kuzunguka ardhi nzima hili kuzengea zabibu. Yabhathuna amma talabahu abuhum, wanazengea zile zabibu ambapo kwamba baba yao yazitamani. Wa Abul Bashar Adam alayhi salatu wassalam, anazitamani baba yao Adam. Fakabalahumul malaika, wale watoto kwa bahati nzuri wakaenda wakapambana na malaika kule ndiani. Wa hum yahmiluna akmishatan wa fuusa, wale watoto wakawa wamebeba majembe na mashoka, wamebeba majembe, mashoka, mapanga, wanazunguka mahala kwenda kuzengea zabibu. Fakala alauladu lilmalaika, wale watoto wakaanza kuambia nani? Malaika. Madha turiduna wa amma tabhathuna, mwataka nini na mwazengea nini nyinyi? Mbona wanamwazunguka tu? Wale wakasema abuna Adam maridh, baba yetu Adam ni mgonjwa. Wayawaddu an yakula inaba min thimari janna, na hivi watamani kula zabibu za peponi. Unajua kila mgonjwa kitu chake watamani. Kuna wengine watamani sijui chips kuku, wengine watamani soda, wengine watamani soda tangawizi, wengine sijui watamani, yani kila mmoja na ana kitu chake huta. Mwingine atamani mkilifi mwarobaini, mwingine atamani, yani kila mmoja na matamanio yake. Wale malaika wakawaambia, irji ila abikum, rudini kwa baba yenu, fakad intaha umruhu, baba yenu asiwazungushe sana, umri wake umeisha, umri wake umeisha, msije mkamkosa baba yenu, rudini. Dakhala almalaikatu ila Adam wa huwa rakidun ala firashihi, malaika wakaingia kwa nabii Adam na huku nabii Adam amelala katika kitanda chake. Faarafatuhum Hawa, akawajulisha wao nani? Hawa. Faamsakat bidhirai Adam alayhi salam, yani wale malaika wakamtambulisha Hawa kwa kuwa wao ni kina nani, wao ni malaika wamekuja. Faamsakat bidhirai Adam, yani malakul maut amekuja na jeshi lake, amekuja kuitoa roho ya nani?
Ya Nabii Adam. Na wale malaika wakamjulisha Hawa kwa sisi ni malaika tumetumwa na nani? Mwenyezi Mungu. Na kama zamani ilikuwa julikanwa malakul maut akionekanwa na akizungumza na watu na akija, kama yule mmoja aliketi kwenye darasa la Nabii Suleiman, mara akaja malakul maut pale darasani, ikawa yamwangalia bwana mmoja kweli kweli. Yule bwana kaona yule malaika umwangalia yeye peke yake, hawaangalii watu wengine. Yule bwana akafanya swasi. Nabii Suleiman alipomaliza darasa akaenda kwa Suleiman, akamwambia Suleimani, ule malaika alipokuja ameniangalia mimi sana, hakuangalia watu wengine, naona kana kwamba yeye nitaka mimi yule. Sasa Suleimani akamwambia, sasa tufanyeje? Akamwambia, kwa hisani yako amrisha ule upepo wako unipeleke mbali, uniondoshe hapo. Suleimani akateka, kisha akamwambia sawa, hakumkatalia. Akaamrisha ule upepo wake, akaambia mpeleke atakako. Ukampeleka Indian, akatolewa Palestine, akapelekwa wapi? Sehemu ya India. Basi ule kishale kilipompeleka Indian na ule upepo, aliposhuka tu pale India, malakul mauti huyo akamtoa roho yake. Kisha ule malakul mauti akarudi kwa Nabii Suleimani akamshukuru, akamwambia Nabii Suleimani, nakushukuru sana, huyu bwana ilikuwa mauti yake amebakia masekunde tu, na nashangaa mpaka sasa yuko Falastini, na yeye ameandikiwa kufa wapi? Indian, Hindi huko. Na Falastini na Hindi ni mbali. Nilikuwa nafikiria bwana nitampelekaje pelekaje huko, kumbe umenisaidishia, umeamrisha upepo wako. Maana upepo wa Suleimani ulikuwa una spidi kali sana, ukampeleka yule bwana. Akifika tu na malakul mauti iko tayari bwana, akatukua roho yake. Kwa hiyo wale malaika wakamtambulisha Hawa kwa sisi ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tumeletwa kwa ajili ya Adam. Pale pale Hawa akatambua, tukajua tuko kuwa hawa ni malakul mauti na wenzake. Fa amsakat bidhirai Adam, akaanza kushika ile nguo ya nani? Kushika mkono, dhiraa ni mkono, akaanza kumwambata Adam, na huku maskini akilia, yani kana kwamba mume wake yuamuaga tena, yuondoka. Fakala laha Adam, Adam akamwambia utrukini ya Hawa, wasani yako ni wate Hawa, lakad khuliqtu qablaki, mimi nimeumbwa kabla yako, yani nishaishi, usinililie bwana, mimi nimeishi sana, mimi nimeumbwa kitambo kabla yako. Fadaa malaikatu rabbi azza jalla yuadduna amalahum, na baba Adam akawaita malaika wa Mola wake akaambia, ndoni mufanye kazi yenu, wataneni na Hawa, yani ndoni mutoe roho yangu. Qabadha malakul maut, akaitukua malakul maut ruhu ya nabii Adam. Fakamat almalaika, malaika wakasimama. Faghassalat jasada Adam, wao malaika ndo walomuosha nabii Adam. Thumma kafanuhu fil qumash, kisha wakamkafini kwenye sanda yake, kwenye tambara. Sanda walikuja wamekuja nayo wao malaika. Na hata kuna watu wema pia huoshwa na malaika, sisi tu ndo hatuwaoni. Waweza kusema alionyesha mimi ni fulani, kumbe wale ni picha tu, lakini waliomuosha ni nani? Kama ule mmoja alikwenda hija, ikawa haswali msikitini, akaenda na Madina pia ikawa haswali msikitini, ikawa huswali nyumbani. Akaulizwa, kwa nini mbona uswali wewe? Akasema mimi siwezi kuwafuata wale maimamu, wale maimamu hawampendi Mtume, wale ni mawahabi, wale ni kadhaa. Akasema mimi siwezi kuswali nyuma ya mawahabi, watu ambao kwamba hawamtaki Mtume. Pale pale alipolala akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mbona huji kuswali msikiti wangu Maka, msikiti wangu Madina? Maka hukuswali na kwangu Madina mbona huji kuswali? Waswali nyumbani.
au waswali peke yako? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kuswali kwako, lakini sitaki kuwafuata wale maimamu wa pale, sababu wale hawakupendi wewe. Mtume akamwambia, ni swalishao ni mimi mwenyewe, wale mpicha tu, lakini swalishao Maka ni mimi na swalishao Madina ni mimi. Au kwa riwaya nyingine, swalishao Maka ni Ibrahim, anaoswalisha Madina nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaambia wale ni picha tu. Kwa hivyo usione pale ukiswali wafuata wao, ukiswali pale wamfuata Nabii Ibrahim, na ukiswali Madina wamfuata Mtume, sababu msikiti ni wa Mtume. Na ukienda Falastini kuswali Baitul Muqaddas huwa wamfuata Nabii Suleimani, yeye humfuati ile imamu wa pale, huwa anayeswalisha ni mwenyewe Nabii Suleiman. Kwa hivyo kuna wengine utaona waoshwa na wanadamu, lakini wale wanadamu ni picha tu, wanaowaosha watu wema ni malaika. Hata ile jeneza yao wanaobeba nani? Ni malaika. Hata wanaomtia kaburini huwa ni malaika, na mwenyewe Mtume. Ikiwa wampenda Mtume, basi mwenyewe Mtume huwa yuko na malaika wanakutia kaburini, ni wao. Kwa hivyo wale wengine wanipicha. Ndio utaona wakati mwingine ile jeneza utaona yenda mbio, wewe utaona ni watu wabeba, kumbe ni malaika ndio waipeleka ile nini, waipeleka jeneza, kwa sababu wenyewe wanahudhuria. Kwa hiyo Malakul Maut alipoitukua ile roho, malaika wakamuosha na Baba Adam, kisha wakamkafini, kisha wao ndio wakamfukulia kaburi katika ardhi, kisha wao ndio wakamswalia na Baba Adam, sababu hakuna mtu mwingine aweza kumswalia Adam. Nani ambaye ni zaidi ya Adam aweza kumswalia? Hakuna. Na Baba Adam ameswaliwa na malaika, na Baba Adam ameswaliwa na nani? Na malaika. Thumma adkhaluhu fil qabri, kisha wao ndio wakamuingiza katika kaburi, kwa sababu Baba Adam alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni kiumbe mtukufu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni mtu daraja yake ni kubwa sana. Waradamu fawqahu biturab, na wao ndio waliomfinikia mtanga. Qalat almalaikatu liauladi Adam wa afadi, malaika wakaanza kuambia watoto wa Adam na wajukuu, hadhihi hiya tariqatu dafni linsani indama yamut, hivi ndio namna ndia ya kumzika mwanadamu atakavyokufa. Mumeona? Wakasema tumeona. Kaambia basi na nyinyi yoyote atakayekufa muzikane hivi, muoshe hivi, mukafini hivi. Kwa hivyo malaika ndio waliotufundisha kuzika, malaika ndio waliotufundisha nini kukafini, malaika ndio waliotufundisha nini kuosha. Wakaddama almalaikatu, kisha wakatangulia malaika, wakatanguliza malaika azaahum ila abnai Adam, wao ndio wakaanza kuwapa pole watoto wa nani? Wa Adam. Wakawaambia adhamallahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum, Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wenu na atawasamehe madhambi yenu na atamsamehe maiti yenu na atawalipa ujira wenu. Fabakaa ahlu Adam, watu wa Adam wakaanza kulia walipopewa pole, huznan ala mauti, huzuni ya kumkosa Adam, kama bakaa ala mautihi, kama walivyolia wakati wa kufa kwake. Kullu ma khalaqa Allahu fil ardi fi sama, kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ardhini na mbinguni zote zilimlilia na baba Adam alayhi salatu wasalam. Na hii ndio sunna ya watu wema. Mtu mwema yeyote huliliwa na kila kitu. Ndio utasikia katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema fama bakata alayhim as-sama'u wal ardu wa ma kanu mundharin, kuna watu hawakuliliwa na mbingu wala ardhi wala hawakuangaliwa kwa jicho la rehma. Kuna watu watakufa, mbingu hata hazina habari, ardhi haina habari, hata msikiti hauna habari kama fulani amekufa. Lakini kuna watu wema watakufa, msikiti utalia, mbingu zitalia, ardhi italia, kila kitu ardhini kitalia kwa sababu ya kuondoka ule mtu mwema. Kwa hivyo na baba Adam alipokufa, kila kitu ardhini na mbinguni kilimlilia nani? Na baba Adam. Nadhara aljaddu ila ahfadihi, ndo hapa yule mwanachuoni akawaangalia wale wanafunzi wake, kaannahu yatlubu minhum yasalu, kana kwamba ataka kuuliza maswala. Akawaambia yule mkubwa wao, madha an auladi Adam ya jaddi, Ule mkubwa wao akaanza akamwambia ule mwanachuoni, akamwambia kisha hawa watoto wa Adam ilikuwaje? Akaanza kaambia ilikuwa Adam akiwafundisha watoto wake na wajukuu wake kaifa yaabuduna Allah, vipi wakamwabudu Mwenyezi Mungu akiondoka, wa kaifa yusalluna, wataswali vipi akiondoka. Qultu lakum, nikamwambia inna Jibrila, hata Jibril kana yuallimu Adam manasikahu, ilikuwa akimfundisha Adam zile ibada za Mola wake, na yeye Adam alikuwa akiwafundisha wajukuu zake zile ibada, kama vile yeye amefundishwa swala, tawafu, kuomba dua, kufunga, kufanya ibada yote, na yeye pia akiwafundisha watoto wake zile zile akifundishwa na nani? Na Jibril. Na hii ndio takana baba amfundishe mtoto wake mambo ya kheri, mambo ya dini, ili mtoto akiondoka yale mambo ya kheri ayashike yeye, ayaendeleze yeye. Ndio pale pale yule mwanachuoni akatabasamu akasema, Mwenyezi Mungu asema inna shaitana huwa aduun insani, shetani ni adui wa mwanadamu. Walaallaka arafta, na henda wewe utajua kaifa akhraja shaitanu Adam wa Hawa min aljanna, vipi shetani alimtoa Adam na Hawa wapi? Peponi. Faanzalahum Allahu al-ardhi, kisha akawateremsha vipi katika ardhi. Kwa hivyo ukisoma hiki kiswa ndio utajua kwa nini kuteremshwa kutolewa peponi, kwa nini kuteremshwa katika ardhi. Kullu man yutiu shaitan, kila atakayemtii shetani yakhsiru shay'an tayyiba, atapata hasara kukosa kitu kizuri. Kimtii shetani kitu kizuri kitakuondokea. Wayanalu shay'an sayya, kisha atakuja kupata kitu kibaya. Ashaitani yad'una ila an nakfura billah, shetani watulingania sisi kumkufuru nani? Mwenyezi Mungu. Wa bini'amihi alaina, na yuwatulingania tukufuru neema za Mwenyezi Mungu. Man yuti shaitana min albashar, yote atakayemtii shetani katika wanadamu, yanal iqaban min Allah, atapata mateso makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Daiman an nastaidha billahi alazim min ashaitani rajim, milele tutatakikana tujilinde na nani? Na shetani. Kila saa mtu atakasema a'udhu billahi min ashaitani rajim. Indama yati shaitani la tafkiri, wakati anapoajilia shetani katika fikra zenu, tastaidhuna billahi min ashaitani, basi mfanye haraka kujilinda na ushetani. Tarfudhuna itaata waswasati, ili mupate kuweka nyuma kutii wasiwasi wake. Thumma tastaghfiruna Allah, kisha mulete istighfar. Ndio pale ule mjukuu mwingine akamwambia yule mwanachuoni, man huwa an-nabiyyu alladhi arsalahu Allahu ila auladi Adam ya jaddi, kisha ni mtume gani mwingine Mwenyezi Mungu alimtumiliza kwa watoto Adam baada ya kuondoka Adam? Swala zuri ile. Kisha baada ya kuondoka Adam ni mtume gani mwingine? Wale wanafunzi wanamuuliza mwanachuoni, wanamwambia kisha Mwenyezi Mungu alimtuma mtume gani kwa watoto wa Adam baada ya kuondoka nani? Adam. Akamwambia inshallah nitawaeleza kesho. Nitaeleza nini kesho? Kwa hivyo na mimi pia nitawaeleza nini kesho, eh? Sawa, si kesho Alhamisi, eh? Kesho Jumamosi inshallah. Unajua hizi kesho ziko nyingi, eh? Kuna kesho Alhamisi, kuna kesho Ijumaa, kuna kesho Alhamisi ni dua, kesho Ijumaa ni samai, lakini kesho Jumamosi ndio tutamueleza ni mtume gani Mwenyezi Mungu alimtumiliza baada ya kuondoka na Baba Adam alayhi salatu wasalam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atupe ibra, Mwenyezi Mungu atupe hidayah, Mwenyezi Mungu atukubalie tauba zetu, atusamehe madhambi yetu kama alivyomsamehe Adam, atukubalie tauba zetu kama alivyomkubalia na Baba Adam. Mwenyezi Mungu atuweke mahala pema, na sisi siku ya kuondoka tuondoke kwa kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoondoka baba yetu. Na Mwenyezi Mungu atuletee malaika na sisi watuoshe, watukafini, watuswalie, watuzike, watushindikize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabuna sana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Inshallah tutasoma juzu, tusome khitma mpaka na nusu, tumalize na swatu mudharia kabisa. Inshallah 11:30 tuanzeni ihda sharia.